Tunazikusanya habari zote za Kiislamu kutoka pande nne za dunia na kuzileta kwako nje ya boksi.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Karibu katika Nje ya Box, sehemu pekee ambayo inakupa taarifa mbalimbali ambazo zinahusu masuala mazima ya ulimwengu wa Kiislamu kupitia ndani ya AJ Online TV. Na moja pia ya taarifa ambayo iko trendi sana kwenye Nje ya Box, kwenye zile taarifa zote ambazo zinahusu ulimwengu wa Kiislamu ni kutokea pale nchini Canada, ambapo moja kati ya kanisa kubwa kabisa pale nchini Canada limenunuliwa na kugeuzwa kuwa msikiti.
Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa, Waislamu wa mtaa wa Chatham mjini Ontario wamekuwa wakitaka eneo lao la kuswali kwa muda mrefu, na sasa kwa msaada wa kituo cha Kiislamu cha Chatham wameweza kununua kanisa na wameligeuza kuwa msikiti. Amiri Nevad, rais wa kituo cha Kiislamu cha Chatham, amesema kwa muda mrefu wamekuwa wakikodisha maeneo ya kuswali na walikumbwa na matatizo mengi kwa sababu ya ukosefu wa nafasi ya kutosha katika maeneo yaliyokodiwa. Ameongeza kuwa mwaka 2019 walianza kutafuta jengo la kudumu na hatimaye waliweza kupata jengo hilo la kanisa ambalo wamiliki wake walikuwa tayari kuliuza. Naveed amesema jengo hilo la kanisa halikufanyiwa mabadiliko mengi kabla ya kuanza kutumika kama msikiti. Kwa ujumla, Canada ni nchi ambayo huwakaribisha wahamiaji na wafuasi wa dini zote, lakini katika miaka hivi karibuni kumeshuhudiwa ongezeko la vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu. Pamoja na hayo, Waziri Mkuu Justin amesema Waislamu nchini Canada wamekuwa na mchango mkubwa nchini humo na hivyo hatua zitachukuliwa kwa wale wote wanaoeneza chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu.
Tukitoka nchini Canada tukielekea moja kwa moja katika miji mitakatifu au katika mji mtukufu wa Maka pamoja pia na Madina, wametenga sehemu maalum kabisa kwa ajili ya walemavu, wale ambao ni viziwi, lakini pia wale ambao wana matatizo ya macho na vitu kama hivyo. Wamewekewa sehemu yao maalum hasa kuhusiana na hii changamoto ambayo iliyopo ya tatizo hili la ugonjwa wa korona.
Idara ya usimamizi wa misikiti miwili mitakatifu ya Maka na Madina imesema maeneo hayo ni maalum kwa walemavu, hasa viziwi na walemavu wa macho. Idara hiyo inasema watu wenye mafunzo maalum wamewekwa katika maeneo hayo kuwasaidia wanaofika katika eneo hilo la ibada. Katika huduma zinazotolewa hapo ni kutafsiri kwa lugha ya ishara na kutoa mafunzo ya kiraa na tafsiri ya Qur'ani tukufu. Katika kipindi hiki cha janga la korona, maeneo hayo yatakuwa yakisafishwa na dawa maalum za kuua virusi.
Tumalizie na ya mwisho katika Nje ya Boksi kwa siku ya leo ni kutokea pale jijini Dar es Salaam, ambapo mwimbaji wa kasida kutokea pale jijini Dar es Salaam Nurdin Mbigili kupitia akaunti yake ya YouTube jana amerelease official video ya kasida yake mpya inaitwa Forgive Me, ambayo kasida hii ina maudhui ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha na vitu kama hivyo. Ni imetoka audio pamoja pia na video, na video yake ni nzuri, na amemshirikisha pia kijana kutokea katika kundi kubwa la Mazaoji lililopo pia pale jijini Dar es Salaam, Suleish au Suleimani Masanza, ambao kwa pamoja wametengeneza kasida hiyo. Ni nzuri by the way, kuanzia audio pamoja pia na video na ujumbe pia ambao umo katika kasida hiyo. Unaweza pia ukaendelea kucheki kasida hiyo kupitia akaunti yake ya YouTube Nurdin Mbigili. Ni moja pia kasida nzuri ambayo imetoka hususan kwenye mwezi huu mtukufu wa Rajab, na ikiwa zimesalia siku takriban 50 hivi ili tuweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Abu Jdawi Online TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunapokuwa tunaziweka. Mimi ni Hassan Yusuf.